Tunajua mapokezi ya Song Song imekuwa ni makubwa sana, lakini hatujaona video. Labda video tutarajie lini video itatoka? Na pia kwa kuongezea,
Subiri kwanza nikujibu hili. Video ipo. Na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, umeelewa eh? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tunachokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
okay, labda nilikuwa nataka kujua kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe kwa hapa Tanzania, si ndio?
Yes. Collab. Collab.
Yeah. Lakini hizo collab zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi sana yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kingsmusic na nani, labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea collab kuweza kufanya nao collab?
Collab. Okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album Bi Kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wangu wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na ALIKIBA na nyimbo na ALIKIBA. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nilifanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni moja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano, kwa nini wengine wanafanya mapiano. Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa eh? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanawapenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote unaimba ukiwa umelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukiingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Yeah, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona ALIKIBA hajamposti Wema birthday yake? Pana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi?
Hapo labda la kuongezea na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
This is how I am. ALIKIBA unafahamika mwanamuziki mkubwa, lakini hauna physical address. Headquarters za Kings Music ni muda umepita tangia ionekane unazitengeneza na nini, lakini when tutakuona physical address za Kings Music?
Swali zuri sana. Unajua sisi ni watu wa kutafutwa siku zote. Sisi ni watu wa kutafutwa, sio watu wa kujitangaza tulipo hapo. Tuko hapa. Ukimtaka ALIKIBA utamtafuta. Umeelewa? Kwa ofisi ziko na tukisema tu ukitaka kutupata basi unapewa tu address, bwana sisi tuko sehemu fulani. Hatukupenda kudisplay vitu vingi, haswa haswa majengo, haswa haswa pia hata maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Mimi sikupenda kudisplay hivyo vitu. Nadhani nimekuwa tu hivyo yani siku zote. Ofisi iko mzee, na unasema unaitwa nani?
Damsari, Damsari.
Hiyo sauti yako ya utangazaji au ya kuongelea?
Damsari Kataranya.
Kataranya.
Zanzibar Cosmic Radio Sound.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivyo ofisi iko na ukihitaji unaweza kupewa address. Yes.
Naitwa Silva, natokea harakati za Bongo. Swali langu kwa ALIKIBA, miaka kadhaa nyuma katika tuzo za MTV, David alimention kwamba anatarajia kufanya kazi na ALIKIBA, Davido, katika tuzo za MTV, lakini mpaka sasa ni zaidi ya miaka 4 na hiyo kazi haijatoka, na ikatoka kazi ya ALIKIBA na msanii wa Davido.
Nani? Oh.
Pengine nini kilitokea kati yenu na Davido mpaka mkashindwa kufanya kazi na mpaka leo hiyo kazi haijatoka?
Yes. Unajua uzuri ni kwamba alisema anatarajia. Mimi nasubiri atarajie mpaka sasa hivi. Lakini acha nikwambie tu ukweli. Mnavyotuhoji sometimes sisi wasanii, sometimes nakuwa niko katika mood swing. Unanielewa? Nadhani nyinyi mnaelewa zaidi kuliko sisi. Yaani wewe unaweza ukamkimbilia msanii ukimwona hapa kama kapagawa hapo na hapo hapo ndo unamfuata msanii hapa upate. Nadhani hiyo mnaelewa hiyo. Lakini sina maana kwamba alipagawa. Davido aliongea kwa sababu ananifahamu na tulikutana Belgium. Baada tena yeye kuongea hivyo, ni chance tu ile ambayo hatukupata, kwa sababu mimi nilikwenda mpaka Nigeria nikafanya kazi na wasanii wengine. Mea Kuni pia ni mmoja wa msanii ambaye alikuja tukafanya, alinifuata kama kuna mtu aliona, tukafanya naye lakini Davido tulikuwa tumepanga appointment ya kuonana, kuna kitu kilitokea lakini sikumbuki, ila we were about to go na kwenda kufanya hicho kitu, tayari tushaandaa track na nini. Sema time pia vile vile ya sisi kukaa Nigeria iliisha kutokana na tulikuwa tumepima ile COVID nini ile time ingeisha, tungeweza kukaa tena zaidi pale, na tulikuwa na ratiba nyingine Ghana. Kutoka pale tukaenda Ghana, tukasema hata kama leo yuko tight ama siku nyingine haijawezekana, basi tutaonana siku nyingine, tutawasiliana siku nyingine tutafanya. Uwezekano wa kufanya na Davido upo, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa tu, hatuna shida. Sema ni chance ya kufanya hiyo kitu haikupatikana. Nilopata kwa wasanii wengine nimefanya nao na mtaweza kusikia katika album. Msije mkasikia nyimbo ya Davido yuko ndani ya album mkaanza kuniambia ni King nafiki huyu, yani muda wote tulikuwa tumekaa naye pale hajatuambia. Hamna. So yani So mtasikiliza tu. Yaani mimi nataka niwa surprise kwa sababu msije mkategemea kwamba nitasema majina ya wasanii. Yaani mtu asije akaandaa hilo swali kabisa. Sisemi. Yo, tuambie msanii gani na nani si nani, sitosema kwa kweli. Napenda ufungue album au uangalie album au uangalie na wasanii ambao nimefanya nao pale ndani tu ni kusurprise. Yes.